Imani yangu ni kwamba uko fresh na upo good kabisa kwa sababu umeweza kutazama video hii lakini kikubwa ambacho kipo kwa sasa hivi ni kuhusiana na ngoma ambayo imetoka, ngoma ya Jux. Anafahamika kama kwa Jux, lakini anaitwa Juma Jux ndio jina lake halisi, lakini ndio hivyo amefupisha, akiwa amemshirikisha msanii mkubwa kabisa ambaye anafanya vyema hapo Tanzania, anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz, ambalo hilo chupa linaenda kwa jina la Sugua. Sikiliza tofauti ya hizi ngoma alafu niambie ngoma ipi ni ipi na ipi ni ipi. Sikiliza ya kwanza hii hapa ni kutoka kwa Bantu Boy, ameshirikiana na watu wengine.
Sugua, Sugua, the Bantu boy. Sugua, Sugua. You already know.
Na imani umeisikiliza, lakini sikilize hii hapa ya Jux akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, alafu tuambie je, wamekopi au hawajakopi au imekuwaje? Kwa sababu Bantu Boy ndiye aliyetangulia kutoa hii ngoma, lakini baadaye akaja Juma Jux akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz akaachia hii ngoma. Mtazamo wako ni nini kwa hii ngoma ambayo imetoka hapa? Utuambie nini ni nini na kipi ni kipi. Waendelee kukopi au wasiendelee?
Sugua, Sugua, Sugua.
Sasa kikubwa ambacho haukifahamu kuhusiana na hii Sugua, hebu tazama kwanza au kuna ngoma ya Sugua ambayo wameimba wasanii fulani ambao wametokea kipande fulani cha huko Burundi. Hawa jamaa wanafanya vyema vizuri sana na ngoma yao imekwenda kwa jina hilo hilo, jina la Sugua. Sasa watu wamedisi kwamba kwa nini wanakopi ngoma za kutoka kwa wasanii wengine, hasa hasa hii kashfa imekuwa kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz ambaye ndiye amekuwa inasemekana kwamba yeye anakopi sana nyimbo nyingi za wasanii wengine kutokea sehemu zingine. Lakini sasa imekuwa tofauti kwa hii ngoma. Hii ngoma ambayo nakwambia imekuwa wamekopi kutoka kwa wasanii ambao ni Bantu Boy, Bantu Boy ambaye amemshirikisha, kuna msanii ambao ni Fizo, Ellis Boy, Double J, lakini pia kuna Kilikuu Akili, na wasanii wengine kama hao ambao wamecheza kwenye hiyo ngoma inakwenda kwa jina la Sugua. Jina ni hivyo hivyo Sugua. Sasa ukitazama na ngoma hii ya Diamond Platnumz, ngoma ya Jux ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, kuna vitu vingi pia ambavyo vilivyopo mle, style ya uchezaji au mashairi, baadhi ya maneno yapo mle, na mpaka jina la wimbo imekuwa imeenda sambamba na ngoma hiyo ambayo inajulikana kwa jina la Sugua ni ya Bantu Boy. Sasa hii kashfa imekuwa kubwa sana, lakini kwangu binafsi nitakuelezea pia vitu ambavyo vimekuwa tofauti sana kutoka kwenye hii ngoma. Cha kwanza kabisa ni kwamba huu wimbo wameutendea haki sana. Ni wimbo mzuri, naweza nikasema hata ile Sugua ya mwanzo ambayo ya Bantu Boy imekuwa tofauti, imekuwa imepoa kidogo tofauti na yeye, japokuwa ni kali, lakini uandishi na mashairi alivyotengeneza, alivyokwenda mashairi, lakini pia na wanasema rhymes, yani uimbaji wao wa Diamond Platnumz pamoja na Jux ni imekuwa tamu sana, tofauti na hizo ambazo zingine na ule wimbo ambao wenyewe wa kwanza. Sasa sijajua kwako wewe mtazamaji unazungumziaje hili swala kwamba vipi labda wamezingua au wamefanyaje? Tuambie. Ukiangalia hii video ni kali sana kwa sababu director Ken ameitendea haki. Ukiangalia baadhi ya location ambayo imetengenezewa imekuwa kali sana mtazamaji. Binafsi mimi hii ngoma imetendewa haki kutoka kwenye ile ya kwanza, lakini pia hata beat yenyewe wameongezea vionjo, kwa hiyo Stukizi hapa ameitendea haki. Na ukiangalia pia baadhi ya vitu vingine ambavyo ni vya tofauti au wameongeza Jux ni kwamba location nyingi na mavazi yaliyotumika, location ameibrand sana African Boy, lakini pia na mavazi yaliyotumika kwenye viatu, t-shirt, lakini mpaka masweta na nini na vitu vingine ametumia brand yake, yani African Boy. Mtazamaji, una lolote, una dugudugu lolote kuhusiana na ngoma ambayo imetoka ya African Boy, ya Jux ambayo inakwenda kwa jina la Sugua? Video imekwenda vizuri sana, ni bonge moja la pini, na ukiangalia jinsi ilivyotengeneza location alivyotengeneza na jinsi walivyocheza, imekuwa poa sana. Mimi binafsi nimeipenda. Kwa hiyo inawezekana ni vitu ambavyo ilikuwa hauvijui. Hii hapo hakuna cha Freemason wala nini. Watu wengine wataanza kusema Freemason, hakuna Freemason, lakini ni bonge moja la pini. Asante, toa maoni yako kwenye comment hapo, tuambie nini mtazamo wako. Ulikuwa na mimi Msada.